Bismillahirrahmanirrahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata afya na uhai. Nawatakia fungo njema wote, Waislamu na Wakristo, maana wote tupo kwenye ibada sasa hivi. Kwa hiyo niwatakie kwamba tuweze tukafanya ibada yetu vizuri na Mungu azikubali hizo ibada. Nilivyosema kwamba jana sijui juzi, sasa haya mambo mengine yote ya ligi tunayasahau, tunaanza kuconcentrate na mechi muhimu ambayo tutakuwa tunacheza tarehe 2 kule Misri. Kwa hiyo tunataka kuanza kujiandaa na safari hiyo ya kwenda Misri. Bahati nzuri nimeongea na viongozi wa serikali, viongozi wa serikali wamekubali kutusaidia kutupatia usafiri, lakini tumeambiwa mambo mawili kwamba itabidi sisi mimi niliwaambia kwamba itabidi sisi vile vile tuchangie kwenda huko, na ya pili waliniomba tupeleke barua rasmi ambayo nimeshaongea na mwenyekiti. Atakuwa anatayarisha barua na kupeleka ombi kwa mheshimiwa waziri. Kwa hiyo kwa mashabiki nimeangalia kwamba gharama inaweza kawa kama milioni 1 jumla. Kwa hiyo sisi tukichangia nusu inaweza kuwa kama 500,000. 500,000 hii unaunganisha na usafiri wa ndani, maana hii ndege itakuwa inaenda mpaka Cairo, lakini tunapocheza ni Ismailia. Kwa hiyo itabidi tusafiri masaa 2.5 kwenda mpaka kule Ismailia. Kwa hiyo hii 500,000 itakuwa ni gharama ya kusafiri kutoka hapa kwenda kule na kurudi. Nilijaribu kuongea nao na nimewafahamisha kwamba ningependa tuondoke asubuhi siku ya mechi ili tufike pale jioni, tukishamaliza mechi baada ya game tunarudi baada ya game ili mashabiki wasipate shida ya gharama zaidi ya kutafuta hoteli na nini. Kwa hiyo tukiondoka asubuhi, alfajiri ya kuamkia siku ya pili tutakuwa tumerudi. Kwa hiyo naomba wale wote ambao wangependa kusafiri na timu, najua Simba wako wengi watu wenye uwezo, na kama wanaweza wakaingia kwa Platinum kwa shilingi 200,000 hapa mechi ya kawaida, sidhani kwamba watashindwa kwenda kuisaidia na kuishangilia timu yao kule Misri kwa shilingi 500,000. Kwa hiyo baada ya kukamilisha mazungumzo yangu, bado naendelea na uongozi, tutawajulisha hizo pesa mzipeleke wapi ili na tuweze tuka orodhesha majina ya wapenzi ambayo wangetaka kwenda. Nafasi yenyewe ni nafasi 100 tu kwa ajili tunaenda na ndege kubwa, lakini kutakuwa na watu wa serikali, kutakuwa na watu wa TFF na viongozi wengine wa Simba watakuwepo. Kwa hiyo nasema nafasi ni nafasi 100 peke yake. Asanteni. Kuna swali?
Yes, kufikia muda gani ambao umeupanga kwa ajili ya mashabiki kujiandikisha pamoja na hiyo pesa ambayo wanapaswa kulipa?
Kwa hiyo muda wenyewe leo ni tarehe 12, 13 mpaka tarehe 25 tuwe tumeshamaliza. Kwa hiyo tuna kama siku 12 hivi. Kwa hiyo tuwe tumeshamaliza ili tuweze tuka kusanya pesa na kuzipeleka zinapotakiwa.
Sawa. Mimi natamani kufahamu mtazamo wako. Simba ukiachana na kuwa na kibarua na Dodoma Jiji, mechi inayofuata ni hiyo ya robo fainali. Mchezo wenyewe unauonaje na unaweza labda kuambia nini wachezaji ili kufikia malengo ya Simba kufika hatua hii ya robo?
Kwa mechi ya ile ya kule, mechi ya kule ni ngumu, lakini wachezaji wenyewe sasa wameshakuwa na akili pana.
Yes.
Sasa wachezaji hawasumbuki na mechi ndogo ndogo. Wachezaji wanajua muhimu wa kucheza mechi za kimataifa, maana kila mtu sasa hivi ana mwamko, akishafika Simba na Yanga basi anatafuta njia ya kwenda Ulaya.
Hawezi kwenda Ulaya bila kuweza kushinda kwenye hili mechi, ili kila wanapo fika robo finali. Niliongea na wachezaji wakati nikiwa Tunis kwamba sasa hivi watu ambayo wanaona wanawaoneni ni 20% tu labda ya Watanzania. Ni Watanzania wenyewe na watu ambayo wa Tunisia wanaoneni na labda wachache kwenye nchi jirani. Lakini mkifika robo finali, basi 40% ya Waafrika nzima watakuwa wanaoneni, kwa ajili kutakuwa na timu 8 peke yake zimebakia. Na mnapofika nusu finali, basi 60% ya nchi zote za Kiafrika watakuwa wana watazameni, kwa ajili mtakuwa mmebakia watu 4. Na mnapofika finali, basi 80% ya Afrika nzima itaoneni. Lakini pamoja na hapo kuna timu za nini, watu kutoka Ulaya vile vile watakuwa wanaangalia, kwa ajili walikuwa wanaanza kuangalia sasa hawa wachezaji jumla timu mbili wachezaji ngapi wanacheza, tuseme 40. Kwa hiyo watakuwa wanataka kuona hawa wachezaji 40 bora kuliko wote Afrika ni nani, tuwaone, ili inakuwa rahisi kwao kuscout. Kwa hiyo nilishaongea nao na wanafahamu kwamba kumbe tukitaka sisi tupate nafasi ya kwenda kucheza nje na kwenye klabu kubwa, basi lazima tufanye vizuri kwenye hizi. Kwa hiyo wanajua wenyewe kwamba umuhimu wa kushinda mechi ni nini. Umuhimu siku hizi kwa mchezaji wa Simba sio pesa. Nilishaambia pesa anapewa mtoto wa darasa la 7, kwa maana fanya vizuri nitakununulia baskeli. Sasa Simba hawako kwenye hiyo hadhi, Simba wako kwenye hadhi kubwa sana.
Sawa. Amenong'eza mwandishi anasema kwamba mashabiki wengi hawana experience ya nchi za ukanda wa Afrika Kaskazini, hasa kwa accommodation, kwa maana malazi na vyakula na kila kitu. Lakini hapo umemention kwamba serikali itagharamikia usafiri na wao wameambiwa wachangie tu 500,000. Labda ungewaambia namna gani mashabiki wanaweza wakahandle situations za kule, hasa kwa upande wa malazi na vyakula.
Nimesema kwamba itakuwa ni chakula, hakuna malazi. Tutapanga na ndege yetu inaondoka hapa asubuhi, inafika kwenye saa 8 kule. Kutoka saa 8 kama ni kupata chakula, tuta arrange kupata chakula. Tutaondoka kutoka kule masaa 2.5, masaa 3, tunaenda Ismailia. Jioni pale kama wanataka chai tena watapata. Kutoka pale tunaingia uwanjani moja kwa moja. Na baada ya ushindi, sio baada ya game. Baada ya ushindi tunarudi moja kwa moja Misri, yani wapi Cairo, tunachukua ndege letu tunaondoka. Sasa hakuna mambo ya kulala.
Sawa, wito wako sasa kwa Watanzania?
Kwa hiyo naomba tu Watanzania kwamba ambao wanataka kwenda, naomba twendeni tukaishangilia timu ili tuweze tukarudi na ushindi mnono. Kurudi na ushindi inshallah tutarudi, lakini nataka tuende na ushindi mnono, na nataka nyinyi mwe sehemu ya kujivunia kwamba mimi nilienda Cairo na mimi niliwezesha Simba kupata ushindi. Kwa hiyo nataka na wewe ujisikie hivyo. Vile vile nimesema kuna siku zilizobakia ni kidogo, wengine wanaweza wakapenda kusafiri, labda pasi yao imeisha au pasi yao haipo, kwa hiyo wanaweza kujitayarisha. Siku ni chache, naomba twendeni tukachukue ushindi kule.
Miaka 6 consistency, robo finali, robo finali, robo finali, robo finali. Timu iliyoundwa sasa hivi ina chipukizi wengi, lakini ambao wameonyesha mwanga. Unadhani ile consistency ya kuweza kupambana na ugeni wao katika hatua hii wanayo kwa ajili ya mechi hiyo ya robo finali?
Mimi nasema timu yetu ni nzuri kwa ajili hata kwenye makundi tulipocheza nao hawa wachezaji wadogo ambao hawajawahi kuchezea hata siku moja mechi za kimataifa walicheza na waliperform vizuri mno. Kwa hiyo wameshapata hiyo. Tumeshajaribu kuwajenga kisaikolojia vile vile kwamba Hakuna tofauti sana. Kwa hiyo wachezaji wanajengwa kisaikolojia, ndio maana ameona wakina Kagoma walikuwa hawajawahi kucheza. Nilikuwa namtania Kagoma, wewe mwisho mwisho ulikuwa unaishia Dodoma au unaisha sijui Tabora, sasa leo unapanda ndege unafika mpaka Tunis, lakini anacheza vizuri, umemwona. Kwa hiyo ni vizuri namna ya kuweza kuongea na wachezaji. Unajua, anasema kila siku mpira 50% ni mguu wako na 50% ni kichwa chako. Sasa kichwa sio kwamba ngoma unapiga kichwa kwa kichwa, lakini kichwa ni namna unavyoitumia kichwa chako, ubongo wako kucheza mpira. Kwa hiyo nahisi na Simba huwa sipendi kushabikia beyond, lakini Simba timu inaogopwa na karibu nchi na timu zote kwenye bara la Afrika. Kwa ile yenyewe kutisha vile vile inampa advantage Simba. Kwa hiyo inshallah tutashinda, lakini mwisho wa siku ni Mungu. Kama umepanga, mpangaji mkubwa ni yeye. Kama hata utacheza vizuri, utagonga mara 5 kwenye mwamba, lakini goli isingie. Mwenzako mmemwona juzi Liva alikuwa amecheza, wale PSV wakacheza, Liva akapata bahati moja wakaingia. Basi hayo yanaweza yakatokea.
Lakini kwa uzoefu wako na experience yako, Almasry ni wepesi kwa Simba.
Sio wepesi, nataka ijulikane, wasione ni wepesi. Unaona, ukisema ni wepesi tutaenda kufungwa. Almasry ni timu nzuri, timu yoyote iliyofuzu robo finali ni timu, maana tulikuwa na 32, sasa wamebakia 8 peke yake. Sasa wote waliobakia ni wazuri. Kwa hiyo nasema tu tunaenda kupambana na mtu ambaye ni bora wa 8 kwenye Afrika. Kwa hiyo na Simba ndio kazi yake. Simba hadi mzoga. Au umewahi kuona Simba anakula mzoga? Simba anawinda na anakula iliyonona. Kwa hiyo sisi hatupendi kula kushinda na timu iliyokuwa ime dhaifu. Kazi yetu ni kuwinda.
Kwa dakika moja sasa, sababu mashabiki hawatapata nafasi ya kuongea na wewe ana kwa ana, unapata nafasi ya kuzungumza nao kwenye kipaza muda huu. Kule tunafahamu mashabiki wa Afrika Kaskazini namna ambavyo huwa wanashangilia, wanavyo hype uwanja, wanavyokuona Zanzibar. Walau watapata mashabiki wa kusafiri kama mashabiki 100, ni wengi sana, kwa sababu tumeona pia wakwao wanakujaga hapo mashabiki 30 tu wanazima uwanja wa Mkapa. Pengine labda unawaambiaje kwenda kushangilia kwa namna gani kuweza kuanikiza, kwa sababu wamepata favor pia.
Unajua, inshallah Mungu akijalia, tukisha panga safari tutakutana nao siku mbili mashabiki wote. Tunaweza kufuturu nao vile vile, labda tukafuturu nao Serena wapi, tukaorganize, manake ni watu wenye mapenzi na klabu vile vile. Hata mimi naweza nikaandaa hiyo futari ili tukae tukufanya strategy ya uweza kwenda kushangilia. Lakini Watanzania vile vile wajue kwamba kuna Watanzania wengi ambayo wanaishi Misri. Tutawasiliana na balozi ili na wale jamaa waungane na sisi, ingalau tuwe watu 200, 300, unaona. Lakini nafurahi kwamba serikali imeanza kuona umuhimu wa nini, wa kuisupport timu na kupeleka. Nakumbuka kabla ya miaka 30 ndio tulikuwa napewa ndege na serikali wakati wa uhai wa Mzee Mwinyi. Sasa naona tunaanza kupata hiyo favor tena. Kwa hiyo naishukuru serikali na tunamwambia mama kama usione kwamba ukitupatia ndege tutakuangusha. Hatutakuangusha. Tutakuletea furaha wewe na Watanzania. Kwa hiyo tuamini, tumesha tuamini kiasi hichi, tuendelee kuamini.
Asante sana.
Nimegundua ulikuwa unaongea sana na Dave.